Niko na hakika Mwenyezi Mungu atanifanya niwe gavana wa kaunti ya Kakamega. Sasa mimi ningependa mkuwe na utulivu, msikasirike, mtulie mpaka ile siku IEBC itatangaza ile siku kura itapigwa. Na wale wapinzani wangu, wale wa ile mrengo ingine, wameanza kubabaika. Sasa ati wameamua waende kotini, wamechukua mamilioni za pesa, wamelipa mawakili ati waende kotini. Mimi nimesema mimi sitaenda kotini. Mimi kama niko na pesa yoyote sitapeleka kotini, nitaleta kwa nyinyi wananchi, nyinyi mkule na mimi. Sasa hao inafaa wajue kwamba ni koti inapiga kura ama wananchi. Mimi nimeamua, mimi nitaendelea kukampeni, nitaendelea kuwatembelea, nitaendelea kukuwa marafiki zenyu. Hao majamaa walikuwa wametegemea ati kwamba gavana Oparanya atawasaidia. Sasa kwa bahati mbaya gavana Oparanya amezama. Sasa hawana mtu wa kuwashikilia. Sasa leo tunamenyana nao mundu mundu. Na mimi naomba nyinyi, mmeona vile dunia nzima imepiga kura. Mumeona kule Nairobi wamechagua kijana anaitwa Johnson Sakaja. Mumeona kule Murang'a wamechagua kijana anaitwa Irungu Kang'ata. Mumeona kule Makueni wamechagua kijana anaitwa Mutula Kilonzo Junior. Hapa Nakuru wamechagua msichana anaitwa Susan Kihika. Hapa kwa Wanandi wamechagua kijana anaitwa Sang. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, mtatupa mbao kweli jameni? Mtatupa mbao kweli? Inafaa tujiulize maswali, tujiulize maswali ya kwamba miaka 20 kutoka leo, wakati Musalia Mudavadi hatakuwa, wakati Wetangula hatakuwa, wakati Boni Khalwale na Oparanya hawatakuwa, nyinyi jamii ya Waluhya mtakuwa na kiongozi mgani? Ni lazima muanze kukuza uongozi wa vijana so that in 20 years to come, 2042, wakati wale Wakamba watasimamisha Mutula Kilonzo Junior kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nyinyi Waluhya mtasimamisha Cleophas Malala kama rais wa Jamhuri ya Kenya. And therefore, mimi naomba tafadhali msimame na mimi. Nimeona kwa ile serikali ya huko juu, nimeona mrengo wetu wa Kenya Kwanza ndio umeshinda. Sasa hivi tuko na rais. Sasa mimi nauliza watu wa Kakamega, mnataka kukua kwa serikali ama kwa opposition? Sasa mkitaka kuwa kwa serikali, mpaka mpigie rafiki wa rais wa jamhuri kura, mimi Cleophas ndio niwaletee maendeleo. Mumeona walitudanganya kabla ya kura, wakasema wamepunguza bei ya unga. Vile mlipiga kura tu hivi wakapandisha juu. Simona, muliona walitudanganya ati wakakuja siku 3 kabla kura wakazindua Mumias Sugar Company, moshi ikaanza kutoka. Vile mlipiga kura hivi moshi inatoka kweli? Sasa mnadanganywa kila wakati. Mimi nawaomba tafadhali msimame na mimi. Nimeona kwa ajenda ya Kenya Kwanza tumesema kwamba hapa Mumias Sugar Company serikali inaenda kuweka pesa hapa, hii Mumias ifanye kazi kwa serikali ya Kenya Kwanza. Vile tunaongea sasa hivi, Waluhya, najua vile nilianza safari Ya kuleta Mheshimiwa Ruto hapa kwa mpira. Ile Disemba vile tulikuwa na mpira hapa. Si mimi ndio nilianza kubembeleza yeye. Nikaambia Waluhya twende huku, lakini hawakuniamini. Sasa hivi nikachukua hata party leader wangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Weta wakafanya kazi na Mheshimiwa Ruto. Watu walitutukana wakasema tumenunuliwa. Sasa saa hivi vile tunaongea, the Prime Minister of the Republic of Kenya is Musalia Mudavadi. Vile tunaongea, yule third in command, yule mtu mnajua, number 1 ni president, number 2 ni deputy president, number 3 ni speaker wa National Assembly. Yule mtu anaenda kukuwa speaker katika National Assembly anaenda kuwa Mluhya Moses Masika Wetangula. Sasa kama Waluhya wote viongozi walishindwa kuona mbele, ilibidi wakina Oparanya, wakina Atwoli hawakuona penye dunia inaenda. Ilibidi kijana mdogo kama mimi nionyeshe barabara, nipeleke viongozi wetu kwa serikali. Sasa hivi Waluhya wako kwa serikali kwa sababu ya ile safari mimi nilianza. Sasa si zawadi ambayo mnanipatia ni kunipatia hii kiti ya gavana, tafadhali bana. Si ndio? Mtanipatia gavana? Wangapi wanasema Cleo Malala for governor? Na mimi nimesema nitaweka kando baada ya uchaguzi. Mimi sitakuwa kiongozi wa kubagua watu kwa misingi ya vyama. Mimi najua tuko hapa na watu wa ODM, tuko hapa na watu wa Azimio. Mimi nikiwa gavana, mimi nitafanya kazi na watu wote. Hata kama uko kwa ODM wewe, mimi nitakutumikia, sitakubagua, nitakushika mkono, tufanye kazi pamoja. Hata kama uko kwa Azimio, usijali. Kama ni basari ya mtoto, mimi nitakupatia. Sitakuangalia kama mtu wa ODM. Sawa sawa? Sasa nataka nikisema ODM, nasema ODM, ODM. Mjue pia mimi niko na nyinyi. ODM, Azimio, Kenya Kwanza, sisi wote, UDA, ANC, sisi wote tuko ndani ya serikali ya Cleophas Malala. Sasa mimi sitawabagua. Sawa sawa? Unajua, ngoja, unajua kuna watu wanaamini vyama zao, na sitaki muninyime kura kwa sababu mko kwa chama fulani. Nataka tufanye kazi sisi wote. Niko hapa na deputy governor wangu, nataka awasalamie dakika moja, alafu viongozi wenyu wa hapa pia watawasalamia.